Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu ya Mautundu Online, subscribe chini ya video hii na hautopitwa na habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Zari the Boss Lady siku ya leo ameamua kumkingia kifua Diamond Platnumz ambaye ni mzazi mwenzake, na vile vile ameweza kumkingia kifua binti yake ambaye ni Tiffah. Hii imetokea baada ya Diamond Platnumz kuposti nyimbo yake ambayo ameimba na Barnaba Classic, na nyimbo hiyo inajulikana kwa jina la Salama. Hii nyimbo ina masaa machache baada ya kutoka, na mzazi mwenzake ambaye ni Zari aliweza kuvutiwa na kipande alichoimba Diamond Platnumz na kukichukua, na baadaye akafanya challenge akiwa na binti yake. Na challenge hiyo aliyoifanya, hicho kipande alichokiimba mzazi mwenzake, alisema kwamba amevutiwa nacho ndio maana amekifanyia kazi. Na hicho kipande aliweza kukipost katika ukurasa wake wa TikTok, na mashabiki wengi walionekana kutokufurahishwa na hicho kitendo cha Zari the Boss Lady kufanya challenge akiwa na binti yake. Wanadai kwamba ni utovu wa maadili na imepelekea hata mwanadada Zari kutokufurahishwa na kitendo cha mashabiki kumfanya mtoto wake ajisikie vibaya, maana waliandika baadhi ya comment ambazo kiukweli sio nzuri, na amesema kwamba anawapa warning kwa sababu yeye ni celebrity pamoja na mzazi mwenzake ni celebrity, kwa hiyo hata mtoto ni lazima tu ataiga matendo ya wazazi wake na lazima apende muziki. Na ukikumbuka hapo nyuma, Tiffah aliwahi kusema kwamba akiwa mkubwa naye anatamani kuwa mwanamuziki, na tunaweza kusema kwamba kipaji cha baba kimeweza kurithiwa na mtoto wake, na hii imepelekea mwanadada Zari kuingia live na kusema kwamba lazima niwaambieni ukweli kwa sababu mmekuwa mkiniandama mimi na hatimaye mmeamua kuivaa familia yangu kwa ujumla. Wewe kama shabiki una lipi la kumshauri mwanadada Zari pamoja na mzazi mwenzake ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu? Na vile vile usisahau kutuachia maoni yako ndani ya comment section, kusubscribe na kulike na turn on notification. Niseme bye bye mpaka wakati mwingine.